Jamani, mimi wazazi wangu walinikataa baada ya kuanza kuwa na mahusiano na mfanyakazi wetu wa ndani. Nikawaambia kabisa kwamba mimi huyu dada nampenda, nitafanya chochote kile kuwa naye. Wazazi wangu wakakataa. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti, wananitafuta, wanataka mahusiano na familia yangu, wanataka sio wajue wajukuu zao, wanataka mambo kibao. Mimi bwana, kwetu tumezaliwa wanne, unaelewa vizuri. Kaka zangu, dada zangu wameolewa huko nje, dada yangu mmoja kaolewa na Mjerumani, kaka zangu wawili wameoa kwenye familia za kishua. Sasa mimi ndo wa mwisho. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nakaa tu nyumbani na wazazi wangu. Sasa kuna binti akawa amekuja. Yaani nilipomuona tu yule binti nikajua kuna kitu. Yaani unajua ukimwona mtu unapata feeling naye, yani muda huo huo. Kwa hiyo nilipomuona yule dada tu nikapata feelings, I was like huyu msichana nitamuoa. Nikakaa naye hapo nyumbani nikamwona jinsi ambavyo alivyo, yani ni tofauti na wasichana wengine kabisa. Yule msichana alikuwa mchapakazi, alikuwa ana adabu, anafanya kazi zake vizuri, ana heshima, yani alikuwa yuko vizuri sana. Basi nikakaa nikamchunguza chunguza, nikamtongoza, nikaanza naye, akakubali, nikaanza naye mahusiano. Trust me, kipindi hicho nilikuwa na miaka 19, huyu msichana ana miaka 18. Alikuwa bikra, hajawahi kufanya chochote. Na akaniambia, yani mimi sitaki tukimbilie sana kwenye masuala ya mapenzi, nataka kwanza tuchunguzane tujuane. Basi tukachunguzana, tukakaa nini, tukaanza mahusiano. Akakubali, akasema nimekubali. Nikamwambia ni no matter what, nitakuoa hata kama iweje, yani mimi nitakuoa. Basi siku moja wakati anatoka chumbani kwangu, mama akawa amemuona. Mama akaanza kufoka, akaanza kumwambia wewe maisha duni, una maisha duni huko kwenu, kwa hiyo kwa sababu una maisha duni unataka kuja unaanza kutembea na mtoto wangu ili mdanganye danganye, wewe haufanani kabisa na hii familia, yani wewe sio wa hadhi ya hii familia. Mama aliongea vitu ambavyo ni mpaka mwenyewe nikajiuliza huyu ni mamangu. Niliposikia nikatoka nikamuuliza mama, mbona unamtukana huyu binti hivyo? Akaanza kuniambia yani wewe hujui tu, hujui hawa mabinti wanavyokuwa, yani mabinti kama hawa ambao hawana maisha, ambao hawana pesa kwao, ambao ni maskini, wanakuaga hivyo tu, yani hapo anakudanganya danganya ili apande kwenye aingie kwenye nyumba yetu. Jamani, huyu mimi narekodi video, yuko huko nyuma yangu, sio anafanya nini? Anakudanganya danganya hapo ili mradi tu umpende ili aingie kwenye familia yetu. Nikamwambia mama, huyu binti wala hata hanidanganyi danganyi. Alafu huyu binti sio yeye ambaye ndio mwenye shida na mimi, mimi ndio mwenye shida naye. Mimi ndio nimemtongoza. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote mama, pambana na mimi. We, mamangu aje kunipiga sio kanipiga mpaka nikamwambia mama, unajua nikasirika nikataka kupigana naye. Mwisho wa siku nikasema no, nikipigana naye huyu anaweza akaja akabadilisha maneno kwa baba, akaanza kulialia, baba akanikasirikia, nikamwacha. Ila nikamwambia mama, please huyu binti naomba umuache, naomba usimuingize, yani naomba usiseme ukaanza kumwambia sijui nini nini, kwa sababu mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo nimemtongoza. Na huyu binti mara ya kwanza alinisumbua sana kunikubalia. Basi mama akawa ameondoka, amekasirika, ameondoka, akaenda akamwambia baba. Baba akaja akaniuliza, Mungu ambariki sana baba, ana yuko sio kama mama. Baba alipokuja akaniuliza, ehe mwanangu imekuwaje? Nikamwambia huyu binti mimi nampenda, nataka kumuoa, nataka yani hivyo, yani mimi nilishakuwa na mahusiano nikiwa shule, lakini huyu binti nimempenda sana kwa sababu alivyo na adabu, yani yuko organized, yani tulikuwa tuna wasichana wengi lakini sijai kuona msichana ambaye yuko vile. Yani ni msichana ambaye nyumba yani inakuwa inajulikana kabisa kwamba hii nyumba watu wanaishi. Baba akaniambia sawa, akawa ameondoka. Sasa I think alienda akamwambia mama kitu ambacho nimesema, kwa sababu mama akanikasirikia ile kabisa, yani nikawa nikimuongelesha hataki kunisemesha, na nikamwona pia wamekasirikiana na baba. So I think baba alienda kumwambia kwamba muache Junior aendelee na mahusiano yake. Basi siku hiyo tena tukawa tupo ndani, nakwambia tuko ndani mimi na msichana wangu. Mama alikuwa ameenda zake kazini huko, sasa akawa amerudi mchana. My friend, tupo ndani nakwambia, hata tukusikia geti limefunguliwa, maana tulikuwa tumefungua mziki, tupo humo ndani tuna enjoy, tunacheza. Yaani msichana alikuwa very, yani huyu msichana alikuwa yani ukiwa naye unajua unafurahia, yani unapata warmth ile kwamba uko na mtu. My friend, tuko chumbani hivi, mara pap mlango ukafunguliwa. Sasa hapo nishakuwa na mahusiano naye karibu mwaka mzima, hapo tayari nina miaka 20 na kitu, hapo nipo chuo. Tunashangaa mlango huu unafunguliwa, my friend, mama kaingia. Akaanza kutukana, Junior, mbona unataka kunizalilisha? Unataka kuonyesha nini wewe kwenye hii familia? Unataka kutuletea nuksi, unataka kutuletea mikosi, madada zako, dadako kaolewa Ujerumani huko sijui, kaka zako wameoa wanawake kwenye familia nzuri, familia zinazoeleweka, matajiri. Wewe hujaona msichana wowote, umekuja kumuona msichana hapa ndani. Mama kaongea kaongea na kwambia akataka kunipiga. Alipotaka tu kunipiga nikamwambia mama full stop.
Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima, nina miaka 20, ni mtu mzima, nina akili zangu. Kwa nini nataka kunipiga kwa sababu nimechagua mahusiano ya huyu binti? Shida ni nini? Mimi si ndio nitakaye muoa? Wewe mama akaanza kulia, akaanza kugaragara chini, bahati nzuri baba akaingia. Akaja anauliza nini, mama akamwambia Junior kanipiga, nimemkuta yupo ndani na huyu msichana kanipiga. Kwa hiyo yani mimi sijui jamani, mimi Junior sikutaki wewe, si akaanza kuniambia sikutaki wewe, sio mtoto wangu, wewe sio familia yangu, wewe ni mtoto wangu, sitaki tena kukuona. Yani ondoka humu ndani kwangu, wewe sio mtoto wangu kuanzia leo. Sitaki kujua chochote kuhusu wewe, yani usikae ukafikiria kwamba una mama kama mimi. Yani kaa usahau kabisa kwamba ushaikuwa na mama kama mimi. Nililia. Baba akamwambia, wewe mama J, mbona unamuongelesha mtoto hivyo? Mbona unamwambia mtoto vitu maneno makali hivyo? Mtoto kaamua kuwa na mahusiano yake, ni maneno gani unamwambia mtoto kwamba asikutambue kama mama? Yaani yeye ndo anayependa, yeye ndo anayetaka kumuoa, lakini wewe ndo unayekasirika unasema usitambulike kama mama, inahusika vipi hiyo? Mama alisikia, akaniambia paki virago vyako ondoka humu ndani. Akaingia ndani kwa yule binti, akaenda akamtolea nguo zake na kwambia akatoa.
Sasa huwezi amini, kuna nguo ambazo dada zangu walimpa kipindi ameanza mahusiano. Kuna dadangu ambaye mtoto wa shangazi, alafu kuna huyu dadangu ambaye kaolewa Ujerumani, kwa sababu miili yao inaendana, wakampa zile nguo nyingine mpya nini. Mimi dada zangu na kaka zangu wanampenda sana huyu binti. Yaani wanampenda, hata wao ndio walikuwa wa kwanza kugundua mahusiano yetu na hawajawahi kupinga, hawajawahi kufanya nini. Mama akamnyang'anya mpaka zile nguo alizopewa na dada zangu, na kwambia, akamwambia umekuja hapa na matambara, sasa hivi umeanza kuvaa umependeza, yani utaondoka na virago vyako tu ulivyokuja navyo, huwezi kuondoka na nguo hizo. Baba nikawa nimetoka nje kweli, nikawa nimepaki vitu nimetoka nje kwa sababu mama alikuwa anapiga kelele. Yaani alikuwa anapiga kelele mpaka watu wanagonga magetini wanauliza ni nini, yani mbona makelele yamekuwa hivyo? Maana ni kama ugomvi, kama kamkamata mwizi, kumbe kamkamata mtoto wake na mahusiano yake jamani. Nikawa nimetoka nje na begi, baba akawa amenifuata. Tumetoka nje, baba akatoka na gari akatubeba, akaniambia Junior, samahani, nitawatafutia sehemu ya kukaa, ila kwa sasa hivi naomba niwapeleke sehemu muende mkakae. Sasa kuna apartment baba alikuwa amejenga, I think zilikuwa hazijapangishwa. Baba akawa amenipeleka huko na mchumba wangu, tukaenda tukakaa huko. Baba akatushauri vizuri sana. Baba akaniambia kwa sababu huyu msichana, huyu binti alikuwa amesoma mpaka form 4 na alitakiwa aende 6, alifaulu vizuri tu, ila ikawa imeshindikana kwa sababu kwa hawana uwezo wa kwenda shule. Baba akaniambia na kushauri vizuri, kama kweli una lengo na nia ya huyu msichana, mpeleke shule. Nikamwambia baba, nitampeleka shule na ninatamani nimpeleke shule aende ajiendeleze, awe hivi yani kwenye society yetu, yani awe na mtu katika watu. My dear, namshukuru sana babangu. Babangu akaenda akamtafutia binti chuo, akaenda chuo, tukaendelea kukaa pale kwenye zile apartment. Mimi nimemaliza chuo, nikatafuta kazi, nikapata kazi nzuri tu, nikapata kazi nzuri ya shirika fulani hivi la nje huko ambao walikuwa hapa. Nikaenda nikafanya zile ya mwanzo ile ya kabla hatujaandikishwa mkataba.
Baada ya ule mkataba wangu temporary kuisha, wakawa wamenisign kabisa, yani nimeajiriwa pale, nimepata kazi. Mchumba wangu naye akasoma, yani kwa sasa hivi ni kama miaka 10, ni kama miaka 10 imepita. Nimefanya kazi kwenye lile shirika, wameniajiri vizuri. Mchumba wangu amesoma chuo amemaliza, nikamwombea pia nafasi kwa sababu kitu alichokuwa anasomea hapo kwenye hilo shirika walikuwa wanaajiri, walikuwa wanatafuta mtu kama huyo. Nikamwombea pale kazi akakubaliwa, kwa hiyo tukawa tunafanya kazi pamoja. My dear, baada ya muda hata haijafika hata mwaka, my dear, kwa sababu ya marupurupu, kwa sababu nilikuwa napata sana safari za kwenda nje, unaelewa vizuri, napata safari za kwenda nje. Kwa hiyo kuna marupurupu mengi sana, tukawa tumejenga. Mchumba wangu naye wakati ameingia pale akawa amepata nafasi nzuri tu, kwa sababu unajua ukiwa unafanya kazi sehemu na ukimwombea mtu kazi sehemu anakuwa anapata kazi kitengo kizuri tu. Basi akawa amepata kazi pale, tukawa tumejichanga wenyewe, tumejenga nyumba yetu nzuri tu kubwa. Hapo mchumba wangu sasa hivi ukikaa ukimwangalia, my friend, hutodhani, hutojua kama ni yule aliyekuwa kwenye yale mazingira. Yani you will never know. Like you will never. Mchumba, natamani niwaonyeshe picha. Yani mchumba wangu ni mzuri, amekuwa mzuri, amenenepa, shape yake imetoka, yani yuko vizuri. Tumejenga sasa hivi, tumejenga nyumba tatu. Tuna magari yetu ya kutembelea, tuna magari ya biashara, bado tuko pale pale kwenye ile ofisi. Sasa tuna watoto wawili na Mungu akisaidia, mwezi wa 12 tunafunga ndoa. Nilishamtambulisha, yani mimi kwa mama sijawahi kuongea naye tangu kipindi hicho, ila ndugu wengine huwa tunaongea ongea, hata na dada zangu kaka zangu bado tunaongea, ni tuko vizuri. Nishamvalisha pete ya uchumba, nishaenda kwao, nishatoa mahari, na dada zangu wananisapoti vizuri, babangu ananisapoti vizuri, kasoro mama ambaye huwa hatuongeagi. Yani baada ya kuniambia kwamba mimi wewe sikutaki, wewe sio mtoto wangu, hatujawahi kuongea tena. Sasa juzi ndio mke wangu kajifungua mtoto wa pili. Alivyojifungua watu wakawa wamekuja, baba amekuja, amemwangalia mtoto, amemletea zawadi, amemletea vitu. Ndugu zake na huyu binti wanakujaga.
Wanakujaga wako hapa wanamhudumia, mama yake anamhudumia. Sasa baba akawa amepiga picha, amempiga picha mtoto wetu, amepiga picha na mtoto wetu mwingine. Akaenda nyumbani. Haya ni maelezo ya baba alionipa. Alipofika nyumbani, mke wake akawa anaangalia angalia simu yake, ana tabia ya kukagua kagua simu. Akawa ameona picha za watoto wangu, akamuona na huyo binti. Mama akaanza kubwatuka, yaani hao watu kumbe bado wanaendelea na mahusiano muda mrefu hivyo, sijui nini. Nikaongea, baba akamwambia, my friend, kama hujui bora hata useme. Sasa hivi wako vizuri, wanafanya kazi shirika fulani. Mama hilo shirika analijua, wanafanya kazi shirika fulani, yeye na mke wake alishasoma, kashamaliza chuo, yuko naye anafanya kazi kwenye hilo shirika. Wameshajenga nyumba zao tatu huko, wana magari, wako vizuri. Akamuonyesha picha nyingine, mama akashtuka, akaanza kulia, jamani, mwanangu yuko vizuri sasa hivi. Yaani sikutegemea, mimi nilijua tu mwanangu atakuja kuwa vizuri. Yaani kama nisingemfukuza sidhani kama wangefika hapo walipo. Yaani mnatakiwa mnipongeze, mnatakiwa mnipe hongera kwa sababu kama sio mimi mtoto wangu asingefika hapo walipo. We kama sio nani mazafaka. Basi mama kaongea hapo, akaanza kulia, akaanza kumwambia baba, nataka nimuone, nataka nimuone mjukuu wangu, nataka niwaone wajukuu wangu, nataka nimuone mtoto wangu jamani. Baba akamwambia, mimi kuamulia wakina Junior jinsi ya kwamba eti kwamba unataka kwenda kuwaona baada ya kuwatukana, baada ya kuwafukuza, baada ya kuwadhalilisha, haiwezekani. Ngoja mimi niende nikaongee naye. Kwa hiyo baba akaja akaniambia mama yako kila siku analia, kila siku analalamika, anataka kukuona, anataka kuwaona wajukuu zake. Sema kitu kilichoniuzi ni vile mama kuanza kusema eti kama sio yeye eti sisi tusingefanikiwa, kwamba kwa sababu yeye alitufukuza ndio amesababisha tumekuwa na maisha mazuri, kwamba eti tumejiongeza. Nikamwambia baba, kama ndio akili yake inavyowaza hivyo, mimi sitaki kujuana naye, sitaki aje awaone watoto wangu. Kwanza sitaki watoto wangu waje wakulie kwenye, sitaki watoto wangu waje wakulie katika hayo mazingira toxic. Sijui unanielewa vizuri. Sitaki watoto wangu waje wajue eti bibi yao alimkataa mama yao kwa sababu mama yao alikuwa ni house girl. Kila mtu ana haki ya kupenda mtu anayempenda. Kwa hiyo sitaki mazoea naye, nikakataa, nikasema sitaki mazoea naye. Sasa kuna baadhi ya ndugu wananiambia kwamba nimekosea, wanasema nimsamee mama yangu arudi katika maisha yangu. Lakini mimi nina uhakika kama sio kwamba eti maisha yangu sasa hivi ni mazuri, mke wangu naye amekuwa vizuri, nadhani mama asingenitaka. Yaani ananitaka kwa sababu ameona tuko vizuri sasa hivi. Kwa sababu kwa maelezo ya baba anasema kwamba at least sasa hivi anaweza akakaa na mkamwana wake wakapiga picha, wakaonekana vizuri kwa sababu sasa hivi yuko vizuri. Mimi nimekataa, nikasema hapana. Kama kuna watu wananiona mimi mbaya, kuna watu wanaona kwamba mimi nimefanya kitu cha ajabu, waone tu hivyo, lakini mimi ndo najua yale maumivu. Hivi unajua maumivu ya kutamkiwa na mama yako kwamba eti sikutaki, wewe sio mtoto wangu, sijui nisahau kama mama yako. Hivi kuna maumivu ambayo yanazidi hayo? Kuna maumivu ya kusimama pale na kuambiwa na mama yako kwamba mimi nimekuzaa, huna akili, huna huwezi kujiongeza, si matusi kibao, matusi ya nguoni ananitukana mimi mtoto wake ambao sijawahi kusikia ananitukana. We msee sijui nini umekuja kunidhalilisha, najuta kukuzaa, bora hata nisinge kuzaa, sijui bora hata mimba yako ningetoa. Wewe ungefurahia matusi kama mama yako mzazi kukutukana? Mimi nimekataa, nimesema hapana, sitaki mazoea, sitaki mazoea, sitaki mahusiano, sitaki chochote, wakae tu akae tu anapokaaga, sitaki. Kwa sababu ana mazoea na dada zangu na watoto wao, basi hao wajukuu zake wanatosha, sio lazima mjukuu wao ambaye mimi nimezaa. Jamani, naombeni sasa hapo mnishauri, mniambie kama mimi nimekosea au kama nyie mngefanya nini.